Mambo Wanajomvu, salamu alaikum. Mungu yu mwema na kila wakati. Asante, mumeng'ara kweli kweli. Sasa kwanza salamu kutoka kwa ndugu yangu, rafiki yangu, kipenzi changu, ndugu Badi Twalib Fulangenge, ukitaka umwite Garang de Mabior, ukitaka mwite mtetezi wa watu, ukitaka mwite kijana mwepesi, ukitaka mwite upande wa kulia na wa kushoto wa Abdulswamad Sharif Nassir, amewapa salamu zake. Unajua Badi ni katika mjumbe wa kwanza aliinuka na akasema hana wazimu kusema Abdulswamad atakuwa gavana. Kisha yeye ni katika wa kwanza alioinuka na akawaambia wenzake, mimi sina wazimu ya kwa huyu atakuwa deputy party leader. Na mimi nawaambia sina wazimu nikirejea hapa kuwaambia Badi for life. Sasa kwanza hapa tukija, hii ni ngome ya ODM. Ma MCA wetu watatu wote ni wa ODM. Mbunge wetu ni wa ODM. Seneta wetu ni wa ODM. Women rep wetu ni wa ODM. Aya, mdogo mdogo hapo. Yule wakati yule munamuita gavana wenu alipata kura nyingi hapa za OD. Election iliyopita candidate wetu Raila Amolo Odinga pia alichukua ushindi katika maeneo haya. Na mimi naomba sauti zenu Wanajomvu, niazimieni masikio yenu munisikize kwa makini. Mwenyezi Mungu aliwajalia muna sauti kuliko mimi. Wanajomvu, nisikizeni kwa makini. Aya, mosmos mosmos, asanteni, asante, asante, asante. Sasa mimi nawaambia ODM tumekamilisha miaka 20. Niregee nyuma kuambia ilikuwaje tukafika paka hapa. Wakati tulipokaa kama viongozi, kaunti 47 zote zilisema zinataka kufanya sherehe ya ODM at 20. Mwenyezi Mungu akajalia kwa hikma zetu na party leader yule ambaye alituacha Raila Amolo Odinga, ikaamulika iwe Mombasa. Tukafanya sherehe kiasi kiasi katika Kenya nzima. Tulienda maeneo yote ya Kenya kuweza kusherehekea. Ile ambayo kwamba ilikuwa ni mwisho iwe Mombasa. Munafahamu ya kuwa tuliweza kuahirisha tarehe. Angalieni, binadamu anapanga yake, Mwenyezi Mungu anapanga yake. Wakati tulipokuwa tumeweka tarehe, baba alikuwa na safari. Tukakaa chini, mimi nilikuwa siko, lakini nilipigiwa simu, tukaanza kujadiliana. Baba alikuwa ana hamu sana ya kwa hii sherehe ya ODM at 20 isipite ile tarehe ambayo kwamba ODM chama chenyewe kiliweza kuundwa. Akatupatia sisi rai, akasema mimi nawapatia wasia, endeleeni na sherehe hata kama mimi siko, because the party is bigger than an individual. Sisi wale ambao kwamba ni majenerali na malieutenant tukamwambia baba, haiwezekani, Wewe nenda, sherehe tutaendelea katika maeneo mengine, lakini sherehe kuu tutafanya ukija. Ikawekwa hii tarehe. Lakini kweli kwa kauli yake ya kwa yeye hayuko na sisi, lakini chama kinaendelea. Ikifika siku ya Alhamisi tutakuwa na National Governing Council. National Governing Council ni wale ma chairman 47, wabunge, baadhi ya wengine wale ambao kwamba ni wadosi wadosi katika chama, kuweza kuweka mpango. Na katika mambo ambayo kwamba tunataka kuyafanya katika National Governing Council ni kuthibitisha uongozi wa chama. Then thereafter, siku ya Ijumaa kutakuwa na mpangilio wa the Orange League of Persons with Disability. Baada ya hapo tutakuwa na sherehe ya kina mama, na naona wanaume waliposikia sherehe ya kina mama ndio macho yamefunguka zaidi. Ni ya kina mama ambayo itafanyika pale showground. Akina mama waweze kujivinjari na waweze kuuza sera zao na waweze kujieleza na wajuane. Kutoka hapo pale pale siku hiyo hiyo kutakuwa na tamasha za vijana pale katika eneo ya Fort Jesus hapo chini. Siku ya Jumamosi kutakuja madelegates kutoka Kenya nzima. Hata sasa hii tunavyoongea, nimeambiwa SGR zote zimejaa. Ninaambiwa ya kwa ndege na mabasi zote zimejaa. Watu wanakodi mabasi kuweza kufika hapa kwetu. Hata hivi tunavyoongea mahoteli yameweza kupata booking hali ya juu sana. Na hii yote uso wa Mombasa umeweza kuinuliwa. Sasa ni nyinyi pia wana Mombasa, wana ODM, vipenzi vya ODM, kwanza tutajitokeza kwa wingi katika sherehe ambayo kwamba ni kuangalia na kuadhimisha miaka 20 ya chama na miaka 80 ya Baba Raila Amolo Odinga. Nao lile swali ambalo kwamba tunafaa kujiuliza, what next? Swali ambalo kwamba tunafaa kujiuliza, nini baada ya Raila Amolo Odinga? Nakumbuka speech ya baba wakati mmoja akizungumza na akielezea akasema ya kuwa mimi nimeona pale ambapo kwamba tunafaa kwenda, naweza nisifike na nyinyi, lakini mukiungana mutafika pale ambapo kwamba panahitajika. Lile ambalo kwamba lazima tulifanye, we have to hold firm to this party. Na mkumbuke msimamo wa chama ilikuwa ni kitu gani? This is a party that believes in devolution. Chama cha ugatuzi. Hiki ni chama ambacho kwamba kinaamini watu kwanza, social democracy. Ikawa sasa sisi tunaweka yale ambayo kwamba ni matakwa yetu ya kwa tulishinda kura tukapatiwa. Wale ambao kwamba sasa hivi wenye kuzungumza wanajiita opposition walikuwa na hamu hii nchi iweze kuungua, lakini sisi kama wana ODM tulisema ya kwa Kenya ni lazima iwekwe kabla jambo lolote jengine. Sisi tukaweka yale ambayo kwamba yetu ni nyuma. A leader who was always selfless, alikuwa hana jambo lolote jengine isipokuwa ni kuhusiana na watu. Hiki ni chama ambacho kwamba kimekuwa kikipigania. Angalieni sasa hivi katiba ya Kenya, ndani yake kuna mambo ya ardhi, haki za watu. Yule ambaye kwamba ile katiba ilikuwa ndani ya kichwa chake na akazunguka alikuwa ni Raila Amolo Odinga. What is our role now? Sisi jukumu letu ni lipi sasa? Na jukumu letu sisi ni kuhakikisha tumeweza kuhifadhi yale yote ambayo kwamba yaliweza kufanywa. Na njia kuu ya kuweza kuhifadhi yale yote ambayo kwamba yameweza kufanywa ni kuhakikisha Tusiregee katika siasa za ukabila katika hii Kenya. Tusiregee katika siasa za chuki katika hii Kenya. Tusiregee katika siasa za kuhadaa katika hii Kenya. We are the defenders of the gains that have been made by ODM. Ikifika siku ya Jumamosi, tutakuwa na sherehe tunaita Founders Dinner. Wale ambao kwamba walikuwa wako na sisi wako mbele ya haki, wale wako na sisi wakaamua na kwenda katika vyama vingine, we recognize them na tunasema ya kwa chama kimetoka mbali. Angalieni mkitaka kujua the strength of a party. The strength of a party. Mimi najua kuna wengi sana wana hamu hiki chama kife, lakini panapo majaliwa, mimi niko hapa. Simba Arati yuko hapa, Gladys Wanga yuko hapa. Hapa tuko na SG wetu Sifuna yuko hapa, kisha Osotsi yuko hapa. Mbele tumemweka Daktari Oburu yuko mbele pale kuweza kutuongoza. Wale ambao kwamba wenye kuwa na hamu ya hiki chama kufariki, tunawaambia ng'omo nkula huu. Na sisi tumesema kama chama, everyone's views will be accommodated. Kila mmoja, kila mwenye kuzungumza tutamsikiza maoni yake, tusikize maoni yake, kwa sababu in defending the values of ODM, two things will happen in 2027. Mambo mangapi? Sio matatu. Mambo ni mawili peke yake yatafanyika mwaka 2027. Na hii mimi naisema ili sauti yangu isambae kila pahali. Mwaka 2027 we are either going to form government or we are going to be in government. There are no two ways. Hii mambo ya kuambiwa ya kwa saa zote hizi tear gas zinaandikwa jina la Badi Twalib na Abdulswamad ikome. Hii mambo ya kuambiwa saa zote sisi ndio tuko katika ule upande ule wa bunge, upande huu mwingine, yakome. Hii mambo ya kuambiwa ya kwa lazima sijui sisi tukiingia hati sisi sio shareholders, yakome. Hii mambo ya kuambiwa ya kwa oh, nyinyi kazi yenu mambo ya chungwa nyinyi hiyo ni katika opposition, yakome. Two things will happen. Mimi kazi yangu sasa hivi, unajua Baba Raila Amolo Odinga, chama cha ODM kilionyesha njia miaka 20. Wakatufundisha wakati wa dhiki fanyeni hivi, wakati kuna jambo fulani fanyeni hivi, wakati kuna hili fanyeni hivi. Now is the time for us to implement. And for us to implement, mambo ni mangapi? We are either going to form government or we are going to be part of government. Tumeelewana mpaka hapo, sio? Safari hii kitaeleweka. And you know, mimi nikizungumza sitaki kutafuna meno wala sitatafuna ulimi. Mwenyezi Mungu alinijalia na ufasaha wa mdomo kuzungumza ili maneno yangu yasikike, sio kwa masikio, yasikike na moyo wa kila mmoja. Yule mwenye moyo ambao kwamba wenye chuki, maneno yangu yasafishe moyo wako. Yule mwenye moyo ambao kwamba ni wa kisawasawa, Mwenyezi Mungu atujalie tuendelee na safari hii pamoja. Kwa sababu nimesikia wengine walikuwa wanazungumza hivi na vile. Ukiangalia upande ule mwingine, watu ambao kwamba sera zao ni ukabila, watu sera zao ni chuki, watu sera zao hawana ajenda. Ajenda yao ni kuzungumza watu badala ya lile ambalo kwamba watawafanyia. Sisi, we stand for unity, not division. We stand for one united Kenya, not a Kenya that is going to be divided in blocks, tribal blocks and voting blocks ya kwa huyu ni hivi na hivi. We stand united that under the banner of ODM and with the current constitution that we have, every single Kenyan, regardless of your background, however minor you are, you are entitled to a positive share of the gains made in this country.
Sio wale wengine wenye kutuambia, my friend, how do we start? Tutaanza vipi? Utachanganya vipi mafuta na maji? Huyu mmoja akwambia ya kwa tuanze lugha ya ukabila. Sisi chama chetu kinasema hatuna ukabila. Mmoja anasema ya kwa asiyekupigia kura usimwangalie hivi wala hivi. Sisi huku tumefunzwa ya kwa ukipigwa kofi upande huu regesha upande huu, lakini steady pia kimpango, sio? Sisi upande ule mwingine wanazungumza ya kwa ndugu hawa na ndugu hawa, sisi ni makabila sijui binamu. Sisi tunaamini ya kwa kila Mkenya ni ndugu, wacha kuwa ni binamu, kila Mkenya ni ndugu. Hawa wengine lugha wanaozungumza ni ya chuki, sisi tunaamini lugha ya amani. Hebu niambieni, are we together that we have to prepare for 2027? Na safari ya kesho huanza na leo. Sasa mimi kama kiongozi wenu nawaambia mambo ni mangapi? Mimi niwaulize, hebu jaribuni kufikiria. Kuna watu walikuwa na chuki, walikuwa na chuki. Hata ndugu yetu Hassan Ali Joho alipochaguliwa kuwa waziri pia lilikuwa na ihi ndani ya roho yao. Mwaelewa ama mwakataa? Wengine walipoona ya kwa mara ya kwanza mtu kutoka Luo Nyanza awe ni waziri wa fedha, iliwatia ihi ile mbaya. We will never and we will not side with those that do not believe in the cause of Kenyans. Twaelewana mpaka hapo, sio? Mambo ni mangapi? Narejelea tena, mambo ni mangapi? Nikumbusheni hapa, ikifika mwaka 2027 nikija kumpatia Badi congratulation hapa hapa, na hawa viongozi walioko hapa, stick firm to this party. Iki chama is bigger than individual. Stick firm to ODM. Believe in the ideologies of this party. Iki chama is bigger than any individual. I'm merely a custodian of the party, but the defenders of this party ni hawa walioko hapa. Hawa. Mimi nimezunguka sub-county zote sita, na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Ikifika siku ya kuulizwa, nitasema ya kwa Mwenyezi Mungu nilikwenda, watu wakawa wamevaa t-shirt zao, mwenye sura ya Raila, mwenye sura ya Abdulswamad, mwenye sura ya Fulangenge, mwenye sura ya Kibwana, wote walikuwa na rangi ya orange, na wote tulizungumza na nikawakumbusha ya kwa msimamo wetu, musiwache chama. Kama vile chama cha ODM never betrayed Kenyans. Safari hii tunawaambia hatukimbii, tuko ndani pale pale ndani ya ODM. ODM! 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 Kama Jomvu imeongea, Mombasa imeongea. Kama Mombasa imeongea, Kenya imeongea. Asanteni sana na mubarikiwe.